Karibu ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha kwa mara nyingine, ambapo katika video hii mtazamaji wangu tutakwenda kuangalia njia rahisi ya kumfanya mwanamke aweze kujitambua kama yeye ni mgumba au la. Na maanisha kwamba aweze kujitambua kama yeye anaweza kupata ujauzito au la. Katika video hii mtazamaji wangu, unatakiwa ujue kwamba wanawake ambao hawapati ujauzito wapo aina kuu mbili. Kuna wale ambao hawapati ujauzito lakini wanaweza wakatibika endapo wataweza kutumia dawa na kutatua matatizo yao, na kuna wale ambao wao hawawezi kabisa kupata ujauzito. Sasa hapa nayemzungumzia aweze kujitambua ni mtu yupi? Ni yule ambaye hawezi kupata ujauzito kabisa, yani hata kama akitibiwa yeye hawezi kupata ujauzito. Sasa wewe mwanamke utajitambua vipi? Ni rahisi kabisa, unatakiwa uwe na mimi pamoja, unisikilize vizuri, basi utaweza kwenda kufanya jaribio nyumbani kwako na utaweza kujitambua wewe kama unaweza kushika ujauzito au la. Vitu tutakavyohitaji ni kitu kimoja tu, tutahitaji tupate kitunguu swaumu. Tupate kitunguu swaumu na chenyewe kinaweza kupatikana katika masoko yetu yaliyo karibu nasi. Sasa baada ya kupata kitunguu swaumu, kile kitunguu swaumu unakifanyia nini hasa? Utakachotakiwa kukifanyia kitunguu kile, utakimenya kitunguu swaumu na utapata zile mbegu za kitunguu swaumu, zile tembe za kitunguu swaumu. Sasa utachukua tembe moja ambayo ni kubwa ya kutosha. Baada ya kuchukua ile tembe moja, mtazamaji wangu, wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, basi unaiweka kwa bibi. Ile tembe moja unaiweka kwa bibi. Baada ya kuiweka kwa bibi, hakikisha unakaa nayo at least yasipungue masaa 6 ikiwa imekaa kule. Na baada ya hayo masaa 6 kuna kitu sasa utakachoweza kukiona. Ni kitu kipi hicho ambacho wewe utaweza kukiona na kukitambua sasa baada ya kupata majibu? Moja, kwa yule mtu ambaye yeye hawezi kupata ujauzito, basi kuna sifa moja ambayo ataiona. Utakapoweka kitunguu hicho na kukaa nacho kwa masaa 6, maana yake kile kitunguu huwa kina tabia ya ile harufu yake kupanda mpaka katika kinywa cha yule mtu ambaye aliweka ile tembe ya kitunguu katika huko kwa bibi. Kwa hiyo yule mtu ambaye ana uwezo wa kuzaa ni lazima ile harufu ya kitunguu swaumu aisikie katika kinywa chake baada ya masaa 6. Lakini yule ambaye hawezi kupata ujauzito, kamwe ile harufu ya kitunguu swaumu hatoweza kuipata katika kinywa chake. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unateseka ukitafuta suluhisho la kupata ujauzito na umekata tamaa, basi jipime kwa njia hiyo. Endapo utajikuta kwamba ukiweka kile kitunguu swaumu kwa muda na ukapata ile harufu ya kitunguu swaumu katika kinywa chako, basi jua kwamba wewe unaweza ukapata ujauzito. Badala yake endelea kufuatilia ujue ni nini hasa sababu inayosababisha wewe usiweze kupata ujauzito, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa utaweza kupata ujauzito, kwa sababu utakuwa unatafuta tiba hali ya kuwa unajijua kabisa kwamba wewe unaweza ukapona. Lakini yule ambaye ataweza kuona, ataweza kujipima hivyo na kugundua kwamba ile harufu haiji katika kinywa chake, maana yake yeye hatoweza kupata ujauzito. Lakini kwa Mwenyezi Mungu jambo lolote linawezekana. Kwa hiyo siwezi nikakushauri ukate tamaa, nitakushauri tu vile vile endelea kutafuta njia mbalimbali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia anaweza akakujalia, lakini kiuhalisia kabisa mtu wa aina hiyo hawezi kupata ujauzito. Kufikia hapo, mtazamaji wetu mpendwa, mfuatiliaji wetu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada, ninakutakia ufuatiliaji mwema wa video zinazofuata.